Asubuhi ya Ijumaa, Oktoba 6, dunia iliamka na habari iliyoacha wengi vinywa wazi. Ni taarifa iliyoshangaza wengi, kwani haikuwa tofauti na ile simulizi ya Daudi kumpiga jiwe Goliati. Tofauti yake ni kwamba katika habari hii Goliati hakuanguka na kufa. Hii ilikuwa ni baada ya nchi ya Israel kujikuta ikipokea mashambulizi makali kutoka kwa vikundi vya wanamgambo wa Hamas ambao walitumia silaha tofauti ikiwa makombora, mabomu na wapiganaji wake kuingia katika ardhi ya Israel, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mfumo wa kujilinda makombora wa Israel uliopewa jina la Iron Dome kuzidiwa na kupelekea makombora hayo kutua katika miji mbalimbali ya nchi hiyo na kusababisha uharibifu mkubwa ikiwemo majeruhi na vifo. Vikosi maalumu vya wanamgambo wa Hamas viliweza kubomoa ukuta uliokuwa ukitenganisha ardhi ya Israel na ukanda wa Gaza na kufanikiwa kuingia katika miji mbalimbali na kushambulia maeneo ya makazi ya walowezi wa Israel na kuchukua mateka mengi ikiwemo wanajeshi wa Israel. Shambulizi hili limetafsiriwa kama aibu na pigo kubwa kwa nchi ya Israel ambayo inajinasibu kama mojawapo ya nchi zenye silaha bora kabisa duniani na kwa mfumo wa kisasa wa ulinzi na upelelezi. Pia limepokelewa kama ushindi mkubwa wa kundi la Hamas ambao kwa miaka kadhaa limeshindwa kupenya ngome ya ulinzi wa Israel. Hata hivyo, wengi watajiuliza, je, Hamas ni kina nani? Hamas inafahamika kama vuguvugu la ukombozi wa Kiislam, yani Islamic Resistance Movement, kwa Kiarabu ikijulikana kama ZIL. Kundi la Hamas ndilo linalotawala ukanda wa Gaza, ambako ni makazi ya Wapalestina, kukiwa na kambi kubwa ya wakimbizi. Eneo hilo lina ukubwa wa kilomita 365 za mraba. Hamas iliundwa mwaka 1987 na waasisi wake Sheikh Ahmed Yasini na msaidizi wake Abdul Azizi Rantisi, mara baada ya kuanza vuguvugu la kupinga uvamizi wa Israel katika ardhi ya Palestina. Hamas ilianzishwa ikiwa ni kama tawi la Muslim Brotherhood la nchini Misri, lililoamua kuanzisha kikosi cha wanamgambo kilichojulikana kama Izz al-Din al-Qassam, kikiwa na lengo la kuanzisha mapambano kuibomoa ardhi ya Palestina toka kwa Israel. Hamas pia ilianzisha mfuko wa kijamii wa kusaidia walioathirika na kile walichokiita uvamizi wa Israel. Hamas haitambui uwepo wa taifa la Israel na inataka kutambuliwa kama taifa la Palestina kama ilivyoainishwa katika mipaka iliyowekwa na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1967. Imekuwa ikilazimisha kutambuliwa kwa Palestina kupitia mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya wanajeshi, raia na walowezi wa Israel. Pamoja na jitihada za Israeli kuifuta Hamas, ilijikuta ikipata mashambulizi mengi ya kujitoa mhanga toka kwa wanamgambo wa kundi hili katika mabasi na maeneo mengine ya wazi, yakipokelewa kwa shangwe na baadhi ya raia wa Palestina waliona kama ni njia ya kujibu mapigo kwa Israel. Mwezi Machi 2004, kiongozi wa Hamas Sheikh Ahmed Yasini na msaidizi wake Abdul Azizi Rantisi waliuawa kwa shambulizi la anga lililofanywa na Israel katika nyumba waliokuwa wakiishi huko Gaza. Kundi la Hamas lilianza kutawala Gaza mnamo mwaka 2007, ikiwa ni baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2006, ambao hata hivyo ulipelekea machafuko na kusababisha vita vikali iliyopelekea kupinduliwa kwa utawala wa Rais Mahmoud Abbas. Utawala wa Hamas uliwekewa vikwazo vikali na Israel pamoja na washirika wengine wa nchi za Magharibi, huku Israel na Misri zikifunga mipaka yote ya Gaza na kusababisha bidhaa na huduma muhimu kushindwa kufika katika ukanda huo. Kundi la Hamas limekuwa likipata uungwaji mkono na vikundi vingine kutoka nchi nyingine kama vile Hezbollah cha Lebanon, pia vikundi vingine vya nchi za Iran na Syria. Hata hivyo, hali ya ukanda wa Gaza imeendelea kuwa mbaya, huku wakazi milioni 2 wakikosa huduma muhimu kama vile umeme, maji na afya. Msemaji wa Hamas, Khalid Kadomi, amesema mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya Israel ni kuikumbusha dunia kuhusu kujali haki za Wapalestina ambao wamegeuzwa wafungwa katika ardhi yao na kutaka Israel kuacha uvamizi wa maeneo matakatifu ikiwemo msikiti maarufu wa Al-Aqsa, huku akitaka vikundi vingine kuungana nao katika mashambulizi hayo. Hawa ndiyo Hamas ambao mpaka tunaandika makala hii wapo kwenye mapambano makali dhidi ya Israel. Jina langu ni Caroline Francis.